Assalamu alaikum, karibuni jikoni kwa Aroma of Zanzibar. Leo nawaletea jinsi ya kutengeneza tomato paste, yani nyanya nzito. Hapo mimi nimetumia nyanya za aina hiyo kiasi kilo 2, lakini unaweza kutumia nyanya za aina yote ulizokuwa nazo na kipimo chochote utakachokuwa nacho. Ni vizuri kama utafanya nyingi kwa sababu zinachukua muda mrefu kupika, lakini mimi nilikuwa nazo kilo 2 tu. Baada ya kukosha hapo, nitaweka kwenye tray kama hiyo kubwa, kwa sababu nataka kuziroweka kwenye maji ya moto ili ziwe rahisi kutoa maganda. Na sio lazima kutoa maganda, lakini mimi napenda kutoa maganda kwa sababu baadaye inakuwa ni rahisi kuchuja. Kwa hivyo utaroweka kwenye maji ya kuchemka ya moto kwa kiasi dakika 4 mpaka 5. Baada hapo utamwaga maji, alafu utaanza kuzitoa maganda. Kwa kutoa maganda hapo utakata kidogo juu, alafu utatoa maganda. Ni jambo la rahisi kabisa, lakini litachukua muda kwa sababu nyanya zangu zilikuwa ni ndogo sana. Na pia kama utaamua kuzipika na maganda na pia na mbegu ndani, mimi natoa na mbegu pia. Kama nilivyosema, huwa sipendi kuzichuja, zinakuwa zinachukua muda na napendelea kuzitoa wakati huu. Lakini kama utataka kuzipika na maganda yake na mbegu zake, uhakikishe una blender zuri litakaloweza kusaga maganda kwa uzuri, yani yalainike. Lakini pia utahitaji kuchuja. Na pia unaweza kusaga wakati huu halafu ukapika moja kwa moja, lakini mimi napenda kupika halafu nisage halafu niendelee kupika. Kwa hivyo hapo natoa maganda, nakata na kutoa hiyo katikati pamoja na mbegu. Mbegu nini? Kokwa, makokwa ya. Okay. Sasa hivi zile maji yaliingia huku ambayo hatutaki kuyamwaga, tutaweka huku ili tupikie. Na pishi hili hatuweki siki wala hatuweki maji. Utaweka mafuta tu kidogo kama utapenda, lakini sio lazima. Karibu na mwisho. Ukimaliza hapo, sasa hivi tuko tayari kupika. Utapika moto wa kiasi tu, sio mkubwa. Utaacha ichemke kiasi nusu saa mpaka dakika 40. Unaona hapo kiasi 25% ishapungua. Mimi naweka kitunguu thomu ambacho pia sio lazima, lakini napenda napata ladha nzuri kwa sababu tutatumia kwa vyakula, kwa hivyo tutakuwa tunazidisha ladha. Baada ya kusha kupika mpaka hapo, mimi ndo naanza kusaga sasa hivi. Kwa vile ilikuwa kidogo nimetumia blender la mkono, lakini kama ni nyingi ni vizuri kutumia blender kubwa. Na ni rahisi sasa hivi kusaga kwa sababu nimetoa yale maganda na makokwa, kwa hivyo haikuwa shida. Baada hapo tutaichuja. Na hii unaweza ukimaliza hapo unaweza kuichemsha kidogo tu ukaifanya kama tomato sauce pia, sio vibaya. Naona baada ya kuichuja hatujabakiwa na nyingi, yani makokwa mengi ni kidogo tu, na hakukuwa na maganda pia kwa vile nilikuwa nimeshayatoa. Ni kama hivyo tu. Baada hapo nitarudisha kwenye lile lile sufuria langu nilopikia mwanzo, nitaendelea kupika kwa zaidi. Yani kupika tomato paste itakuchukua kiasi masaa 2.5 mpaka 3. Ndio maana nimesema ni vizuri kama utapika tomato, yani nyanya kiasi kilo 10 au mpaka kilo 15, utakuwa utapata nyingi.
Kwa hivyo hapa tutaendelea kupika na kila baada ya dakika 10 uhakikishe kama unaikoroga ili isigande chini, kwa vile tumeweka kitunguu thomu pia, na vile kila ikizidi kupikika maji yanazidi kupungua inakuwa nzito, kwa hivyo inaweza kugusa chini. Na vizuri kama utakuwa na sufuria refu, kwa sababu kila ikichemka itakuwa inaruka juu na inaweza kukuchafulia jiko lako. Kwa hivyo ikiwa inachemka unaweza ukaipunguza moto au ukafunika, lakini usifunike yote, uache sehemu ili mvuke utoke nje, kwa sababu mvuke ukikaa ndani itafanya unyevunyevu na itakuwa sio vizuri. Hapo kwa hivyo utaendelea kupika na kila baada ya muda ukumbuke kuikoroga kama hivyo. Naona ilivyokuwa nzito na imepungua sana sana. Na tomato hii haiwekwi nje, ni muhimu uiweke, ni vizuri ukiweka ndani ya friji ili isiharibike. Kwa hivyo utaendelea kupika. Sasa hivi karibu nimemaliza, na napenda kuweka mafuta ya alizeti au unaweza kuweka mafuta yoyote kidogo tu. Hii inasaidia sana tomato paste yako kuishi kwa muda mrefu, lakini sio lazima. Na pia baada ya kuweka mafuta pia tutahitaji hii ikae ndani ya friji, sio kitu cha kuweka nje. Kwa hivyo sasa hivi tutapika mafuta kiasi dakika 10 hivi mpaka yapotee, yani yasionekane kabisa. Kisha kumaliza kupika, tutaiacha ipoe. Tazima moto, acha ipoe. Kisha kupoa, itakuwa tayari kuweka kwenye chupa. Kama umefanya nyingi utahitaji chupa 2 au 3 au zaidi, lakini mimi nimepata chupa moja tu. Sasa hivi tuko tayari kuweka kwenye chupa yetu. Asanteni sana kwa support yenu, nawashukuru na nawatakia siku njema na Ramadhani itakayokuja, na hakika tomato paste itawasaidia sana. Asanteni, karibuni tena.